Simba dhidi ya Esperance de Tunis majira ya saa 1. Simba ambayo imeongeza wachezaji wapya chini ya kocha Steve Barker. Ni mchezo wa namna gani?
Mchezo mgumu, mchezo mgumu, mchezo ambao kiuhalisia lazima tukubali ya kwamba Simba anaenda kukutana na timu ambayo ina record nzuri kwenye mashindano ya CAF Champions League. Taraji Esperance de Tunis, bingwa mara nne wa CAF Champions League. Haiwezi kuwa rahisi hivyo, lakini anaenda kucheza wapi? Anaenda kucheza Rades Ahmad Agreb, asio sehemu salama kwa wapinzani. Mara nyingi wapinzani wanaondoka pale wakicheza na Esperance de Tunis, aidha wamebahatika sana wamepata sare, lakini wanachokutana nacho zaidi ni kufungwa. Simba yuko katika wakati mgumu sana. Kama watacheza kama walivyocheza kwenye mechi ya Mtibwa Sugar, morali ikiwa chini, nafikiri sidhani hata kama watafika hata dakika 45 za kwanza mechi kama haijaisha. Mapema sana mechi inaweza ikaisha, lakini kama wachezaji wapya walioingia wataenda kuboost morali ya timu, viongozi wataamua kuiboost ile morali ya timu, trust me, tunaweza tukaenda kushuhudia mchezo mzuri sana, kwa sababu wameongeza quality. Unamzungumzia Libasse Gueye ambaye watu wengi inawezekana wakachukulia ni mchezaji mpya kaja tu from nowhere, hawezi kupata hiyo chemistry, lakini nakwambia ukweli Lama, mchezaji bora huwa hahitaji muda kuonyesha kile ambacho alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Mchezaji bora huwa inakuwaga sio ngumu kuingia moja kwa moja kwenye kikosi na kuelewa ule uelewa wa kimbinu wa kocha, wenyewe wanaita tactical awareness. Tactical awareness ni ule uelewa wa kimbinu. Mchezaji ambaye amepitia kwenye misingi mizuri ya soka, mchezaji ambaye kashacheza mechi za kimataifa, alafu uniambie itamchukua muda kuelewa hizo mbinu za mwalimu, ni ngumu sana. Kwa kipaji alichokuwa nacho Libasse Gueye, uwezo mkubwa aliokuwa nao, mimi naamini kuna eneo pia anaweza kaenda kuwasaidia Simba hapo kesho na kubusti hasa morali na ile hali ya upambanaji kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji. Lakini kama haitoshi, pia ameongezeka Ismail Toure kwenye eneo la backline. Kwenye eneo la backline Simba Sports Club walikuwa wamechechereka. Aina ya mabeki waliokuwa nao, unaweza kusema Rushine De Reuck peke yake ndo ana hiyo experience, exposure, utulivu, tunasema calmness, ile composure ya hali ya juu sana. Lakini angalia mikimbio yake kwenye ile footless na namna ambavyo amekuwa akishindana na washambuliaji. Amekuwa bora sana kuweza ku clear hiyo mipira ambayo imekuwa ikileta hatari sana. Sasa wakiungana na mtu kama Ismail Toure ambaye yeye pia commitment yake ni kubwa, ni commanding defender, yupo combative, ana uwezo mkubwa sana wa kufika kwenye matukio, ni pasa mzuri wa kuvunja vunja mistari ya timu pinzani. Kwangu mimi wanaweza kaleta kitu kipya sana. Eneo lingine ambalo lilikuwa linawasumbua Simba ni kwenye eneo la goalkeeping. Wamemchukua nani? Mamadou Tanja. Umeona? Jibril Kasila, si ndio Kasila sijui Kisila ndio wanamuita hivyo, lakini jina lake ni Mamadou Tanja. Umeona? Moja kati ya magolikipa wazuri sana mimi niliwashuhudia kwenye mashindano ya Chani na timu ya taifa ya Niger. Sibula vizuri? Moja kati ya magolikipa ambao wanafanya saves za maana. Saves nzuri. Na nafikiri kesho ndio kipimo sahihi kwa Mamadou Tanja kwenye mechi ya nani? Ya Esperance. Watu kuona sasa uwezo wake. Inawezekana sisi tukiwa tunaongea kama hivi, watu wanafikiri labda watu wanafikiri huyu si anawatetea Simba tu. Huyu anawatetea tu. Kesho na kuhakikishia ndio siku ambayo watu wanapaswa kwenda kuangalia uwezo wa golikipa wa Simba Sports Club Mamadou Tanja, kwa sababu zitakuwa zinakuja tu akina Osam Chika wanaweka, yani sasa ni kuweka tu, sio vizuri, kwa sababu kesho mimi sitegemei na sidhani kama wale Esperance de Tunis watakaa nyuma kutokana na aina ya alama walizokuwa nazo. Alama mbili kwenye kundi, Simba kapoteza, wanaamini wakishinda mechi ya kesho kuna eneo inaweza ikawaweka sehemu nzuri, sio vizuri. Kwa kwangu mimi nafikiri hawa wachezaji wapya ambao wameongezeka kwenye kikosi cha Simba wanaweza wakaboost morali kuelekea mechi ya kesho na angalau wakaweza kupambana tofauti kabisa na mechi iliyopita dhidi ya Mtibwa Sugar. Hata Nickson Kibabage ambao watu wengi nimeona kama wanamdharau hivi, wanamchukulia poa, lakini kwenye upande wa experience na exposure ya mechi za kimataifa ni bora maradufu kuliko bwana mdogo Anthony Mligo. Anaweza akawaongezea kitu hasa kwenye eneo la kupandisha mashambulizi, licha ya kwamba kesho Simba Sports Club watakutana na wakati mgumu sana off the ball.
Hapo hapo pengine kutokana na ugumu wa Esperance, mwalimu sasa Steve Barker afanye nini?
Kama walivyofanya Young Africans leo. Kama walivyofanya Young Africans leo.
Lazima aingie kwa nidhamu zote. Nidhamu zote, yani aingie akiwa amejipanga, ile discipline ya mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Nje ya hapo tunaweza tukazungumza mambo mengine tofauti kabisa. Young Africans leo simuona licha ya kuingia na discipline ya mchezo dhidi ya Al Ahly, lakini wale Al Ahly walitafuta kila namna ya kuweza kufungua safu ya ulinzi ya Young Africans na wakapata kodi. Tupige nini mipira ya cross, wakapata goli. Baada ya kupata goli mechi ikawa rahisi kabisa. Young Africans wakafunguka, wakapiga chuma ya pili, wakaua game. Ndivyo ambavyo itakavyokuwa kwa Simba Sports Club. Hawapaswi kuacha space ya wao Esperance de Tunis kupata goli mapema, kwa sababu wakipata goli mapema Esperance de Tunis, obvious mechi itabadilika. Simba itabidi watoke kama ilivyokuwa kwa mechi ya Stade Malien. Wale Stade Malien walipopata goli tu mechi ikabadilika kabisa, Simba ilibidi watoke. Kwa mwisho wa siku unapotoka na wewe na yeye unampa nafasi mpinzani wako kujipanga, kuangalia wapi ambao una madhaifu na kuweza kukuhudumia vizuri sana. Kwa kwangu mimi nafikiri kesho anapaswa kucheza kwa discipline ya hali ya juu, nidhamu. Na ndio maana mimi naamini kabisa mwalimu kesho anapaswa kuopti kwenda na yeye na mabeki watano kama ilivyokuwa kwa Young Africans leo hii. Mabeki wangapi? Watano kwenye eneo la ulinzi. Lengo na madhumuni ni kupata alama ya kwanza Simba. Wakipata alama moja angalau mechi zinazofuata hizi wakipambana inaweza ikatoka, kwa sababu watu naona kama vile wamewatoa kabisa Simba, lakini ikumbukwe Simba kuna alama 12 mbele, alama 12. Wamepoteza goli mechi mbili, lakini kuna alama 12. Kama wakizicheza vizuri karata zao, wakizichanga vizuri karata zao, kuna uwezekano mkubwa wa kufanya nini? Kwa kutoboa. Lakini kama hawatojipanga vizuri kiuhalisia, ni ngumu kuweza kutoboa. Kwa kwangu mimi kiukweli nafikiri mwalimu Steve Barker anapaswa kuingia na discipline ya hali ya juu kama ilivyokuwa kwenye mechi ya Zamalek ya CAF Confederation Cup, waliwatoa kwa goli 1-0. Umeona, na mechi ya kesho ya Esperance de Tunis anapaswa kuingia hivyo.
Here we go.
Walete kati. Kaja mjini, karudi mjini. Karibu sana ndugu yangu.
Ongeza dakika moja. Iko saba.
Watu cha mimi dakika 3 tu zinatosha.
Karibu sana.
Oya, vipi hapo?
Oya, oya.
Kawaida.
Oya, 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 karudi mjini, karudi mjini.
Oya, oya, Eh,
Oya, Suma Media.